Waswahili wenyewe wanakuambia kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Tunafahamu maana ya methali hiyo. Sasa kikubwa ambacho kinaendelea kwa sasa ni kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize ameendelea kuzifanya kazi zake. Tunaelewa kwamba Harmonize baada ya kutoka kwenye record label ya WCB kumekuwa kuna stories nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu what is popping, kitu gani huko ambacho sasa hivi kinaongelewa. Sasa Diamond Platnumz tunafahamu kwamba alienda zake huko nje kuweza kumalizia albamu yake ambapo aliweza kutangaza kwamba ataiachia, lakini pia Harmonize naye aliweza kutimkia huko Nigeria ili kuweza kumalizia albamu yake, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilipata stories nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, na kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake. Sasa baada ya Harmonize kuweza kurejea hapa nchini Tanzania, Diamond pia naye aliweza kurejea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kukaa kuna mambo mengi sana ambayo watu pia wanatamani kuyafahamu. Of course niko hapa kukwambia kile ambacho kinaendelea kwa sasa na kile ambacho kila mmoja anatamani kukifahamu kupitia mambo ambayo kwa sasa yamekuwa mazito sana baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake aliweza kutangaza jambo na akasema ana jambo lake tu smash, ambapo aliweza kutangaza kwamba nyimbo mbili ataweza kuziachia, na kiukweli ilikuwa ni tangazo fulani hivi baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonyesha yeye kwamba anafanya jambo na muda wowote linaweza likatimia, sio jambo la album. Na Harmonize aliweza kutangaza pia ni kabla ya kutoa album yake atafanya jambo lake. Kwa hiyo kumekuwa kuna kutambiana fulani hivi kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, na wamekuwa wakiitumia sana kuweza kuonyesha kwamba wao wanafanya mambo yao kupitia huko na mashabiki zao wanafahamu pia kuhusiana na wao. Sasa nikukumbushe tu kwamba kupitia kipindi cha Wasafi, Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa interview na ilikuwa ni kwenye sherehe ya mtoto wa ireneuwoya, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuzungumza maneno haya ambayo mimi nataka nikwambie hapa. Diamond Platnumz alisema kwamba ukimzingua Alikiba na mimi pia nitakuzingua, na hili swali linatokana na baada ya kuweza kuulizwa kuhusiana na Swahili Nation. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda vinaendelea baina ya Diamond Platnumz na Alikiba, na ukifuatilia hiyo interview ambayo ilikuwa ni fupi sana, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na tuzo na vitu kama hivyo, lakini hakuweza kabisa kummention Harmonize. Aliweza kumtaja Alikiba, Ben Pol na wasanii baadhi wengine, lakini hao ndio ambao aliweza kuwataja kwa mara ya kwanza ambao walikuwa kwenye mdomo wake. So watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz hajaelewa kile ambacho anakifanya Harmonize, na labda Harmonize afanye muziki wa Kiswahili kwa sababu alikuwa ameulizwa kuhusiana na Swahili Nation na vitu kama hivyo, mambo ambayo yanaendelea kwa sasa na jinsi ambavyo tuzo zimeshika kasi sana nchini Tanzania, na kila mmoja anatamani kufahamu nani ambaye ataibeba hiyo tuzo kwenye kategori ambayo Diamond Platnumz ameweza kupangiwa na wakina Burna Boy. Sasa baada ya hayo mambo yote kutokea, majibizano yamekuwa mengi sana, kwa sababu ukiangalia pia kupitia Insta story ya mtoto ambaye ni wa kike ambaye anafanya vizuri pia kupitia Konde Gang ambaye anafahamika kama Anjella, naye pia aliweza kufanya jambo lake, na kiukweli kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha haya majibizano yaweze kuendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu baada tu ya Zuchu kutoka kwenye record label ya WCB kuweza kutangaza kwamba ataachia ngoma yake, na hii inatokana na baada ya bosi wake ambaye anafahamika kama Mendez Sallam SK kuweza kumtaka aachie nyimbo, na Zuchu pia akaweza kureply na kusema kwamba ataachia nyimbo na ameupata ujumbe wa bosi. Anjella aliweza kuposti kwenye Insta story yake moja kati ya caption ambayo iliweza kutafsiriwa pia ni kwamba ameweza kukijibu kile kijembe cha Zuchu. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizi vuta ni kuvute, na ndio maana nakwambia kwamba kwa sasa hizi lebo mbili zimekuwa zikivutana sana, na ukifuatilia kwa ukaribu hata zaidi ni kwamba ukifuatilia nyimbo vizuri ya Nyumba Ndogo ambayo ameiachia Zuchu ambayo ni singeli, kuna maneno fulani hivyo ukiyasikiliza unafahamu Nyumba Ndogo ni ipi. Na mimi nilikutana na mdau ambaye yeye alisema Nyumba Ndogo ni Konde Gang. Sijui, lakini hizo ni comment za watu ambazo zimeendelea kutokea huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mmoja amekuwa akiandika la kwake kuhusiana na kile ambacho anakifikiria. Na wewe pia unaweza kaandika cha kwako hapo, ni kitu gani ambacho unakifikiria kuhusiana na hiko. Lakini tena nakusogezea hiki ambacho kimeendelea baina ya Ibra na Rayvanny kutoka record label WCB. Kumekuwa kuna hizo vuta ni kuvute za hapa na pale ambazo zinawafanya hawa waendelee kutafuta ugali wao vizuri, na ndio maana baada tu ya Rayvanny kuweza Kupewa bakshishi fulani hivi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baada ya kuposti hilo swala tena mambo mengi pia yakatokea na watu wengi pia wakazungumza kuhusiana na hayo mambo ambayo kwa sasa yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, nataka tu nikukaribishe hapa uweze kufahamu kwamba jambo la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz linazidi kushika kasi hata zaidi, kwa sababu baada ya Harmonize kuweza kutangaza kwamba ataachia nyimbo mbili, na yeye amesema wazi kabisa kwamba nyimbo zake ni nyimbo ambazo zinapendwa sana na mashabiki. Fahamu kwa nini ameamua kusema hivyo, kwa sababu tunafahamu pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana na amekuwa akiwa-inspire vijana wengi sana. Mambo mengi pia yameendelea kutokea baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kufanya vizuri, tukampata Harmonize na wengine wengi ambao wameendelea kupatikana. Lakini hizi vuta ni kuvute zinamfanya Harmonize awe kwenye nafasi ambayo watu wengi pia wanampa hiyo nafasi kutokana na jinsi ambavyo ameendelea kuyafanya mambo. Je, tutegemee kuona hiko ambacho Harmonize ameweza kukitangaza kupitia Insta story yake kwamba kitakuwa kikubwa kuzidi vile ambavyo sisi tunafahamu, au kuna jambo gani lingine ataliachia? Nikukumbusha tu kwamba ameweza kutangaza kesho pia ana jambo lake, so tubaki hapa kwa sababu tutapata mengi hata zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yamezidi kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.